For everything to be done, kwa sababu mimi yani sioni kupenda mtu ni shida. Kupenda mtu kusema huyu alikuwa demu wangu toka utotoni ni shida. Hakuna siku yenye tushaikosana naye, so kusema nampenda ni shida. I don't see the problem from there. So guys, mimi naomba tu Wakenya munisaidie kupigania hii vita, kupigania haki yangu. Kama ni show wafanye show, wasiongeze na mapenzi, kwa sababu mimi ni release huyo dem, nilikubali aende huko, sikukuwa na shida, kwa sababu mimi nilijua anajitafutia, Anajitafutia, anataka maisha mazuri, unaona.
3.
Lakini how comes tena hizi ni vitu zote zinafanyika through my eyes, ati naona tu mbele ya macho yangu tu bwana, hata wewe huwezi sikia vizuri, you can't feel it, unaona, you can't vumilia it the same way mimi siwezi vumilia.
Hiyo nilitaka content
So mimi naambia Wakenya, if you have ever fall in love na ukakuwa heartbreaken or heartbroken, utasikia ama utafeel whatever I'm feeling right now. Hautachukua comment yako unitusi, hautachukua simu yako unitusi, or else you could have advised me. Unaona, mtu anaweza kufa bwana, mtu anaweza, me I'm still young, naweza kufa. Unaona hata mwili imechapa, mwili imeisha kwa sababu ya hiyo stuko. Nilistuka sana, nilistuka sana. Kwani Kenya yetu kama uko maskini hauna haki, hauna haki ya kuongea. Kama wewe uko umaskini, uko na umaskini, hauna haki. Kama wewe ni maskini haufai kulilia haki yako. Ama kama wewe ni maskini hauwezi oa mtu ako na pesa. That what Kenyans mean. Kwa sababu Wakenya wananiambia kwa nini sikumtaka kitambo, na niliwaambia hiyo kitambo simtaki. Kwani nilisema simtaki? Ah, that's the question. Mnaniuliza nilikuwa wapi kitambo, na pia mimi nawauliza hiyo kitambo nilisema simtaki. So I just want my own. Yes, niambiwe ama yeye mwenyewe aniambie tuachane, tumeachana. I will surrender. Tasema let it be. Nitasema maziwa ikimwagika haiwezi fanywa nini? Haiwezi zoeleka. Nitasema hivyo kwa sababu sasa I will just have nothing to say. I will just be speechless. Umeona mara mingi anasema nijui. It is so cool. So hizo enzi mimi ningekuwa, yani hizo enzi sasa, hizo wakati sometimes mi sikukuwa hata na smartphone. Hiyo wakati hauwezi kuwa na mind ya kuenda eti mnaenda kwa photoshoot mnapiga picha ya nini? Ya nini? Sasa hiyo ukipata 50 bob wewe unakumbuka uende ununue kidheri mkule. Unaona? Ukipata 50 bob ama 100 unafikiria unga. Hautafikiria kwenda kwa photoshoot umpige picha. Unaona? Ukiwa na smartphone utauza, ulipe rent. Sasa mara ngapi mtaanza kupiga piga picha? Those weren't on my mind. Unaona? Kupiga picha hizo vitu haikuwa kwa akili yangu. So you are asking me for evidence. Which evidence should I have to someone whom I love? Which evidence? The only evidence you can ask me kama nilikuwa nimemuoa, the only evidence mnane marriage certificate, Ama harusi, mkiona kama tuko kwa harusi. Yes, hizo ni evidence mnafaa kuniuliza kama nilikuwa nimemuoa. Unaona? Lakini she was mine, planning to marry her. Unaona? So hakuna evidence yenye mnafaa kuniuliza. The only evidence ni hii yenye nawaambia saa hii. Ajue bado mimi nampenda. Na kupenda mtu si dhambi. Sasa unaweza shika mtu kwa sababu anakupenda sure. Unapendwa. Mimi hata sasa hivi mtu akiniambia ananipenda, I will be much happy. Very happy. Mtu kuniambia ananipenda. You should appreciate. Kuambiwa unapendwa, shida iko wapi? Waniache, wawache kuniacha kwa hii maisha hivi hivi. Waache kuniacha hivi.
Ni ile kitu
Unajua sasa wenye washaniacha hivi Mtu anakunyang'anya, yani mtu anakunyang'anya dem hadi akunyang'anya akili ya kufikiria.
Hii haitakuwa story ngumu.
Kwa sababu wangeniwacha niko settle, unajua kama niko settle, niko na biashara yangu mahali, niko na pesa yangu kidogo, singekuwa namfikiria kwa sababu I will be busy doing my things.
Haitakuwa story. MCA wanataka
Lakini since that I'm seen I'm idle. Na mtu ananiongeza uchungu. Sasa hiyo uchungu ndio nitaona, lakini ningekuwa na biashara yangu, hiyo biashara ndio ningefocus nayo na naingia kwa biashara yangu, naangalia biashara yangu, unaona?
Ah, kuna mmoja nyumba
Singeangalia, unaona? Obinna angesema mimi nimechukua huyu girlfriend wako, wewe nawe wacha nifanye nini? Nikusettle.
wakaniitwa
Move on. Na hii ndio maisha, hii ndio biashara, move on na hii biashara.
hata mimi
It could be much well, lakini hakuna, just like this.
mtu sasa.
And Obinna, before you took that lady, kwa nini wewe mwenyewe ukumuuliza since childhood alikuwa ameishi aje? Ame interact na watu. Unaona? So sio eti ametoka tu kwa nyumba papa akapatana kwa Obinna Show. No. Before ali interact na watu, unaona? So guys, mtu akilia, msione eti mtu analia ujinga. Mtu akilia, mtu analia, yani kitu anasikia inamuuma. Hiyo kitu imeniuma sana. Nasikia tu ni kama mimba imekutunga tu hivi, unaona? Umekanyagilia mimba na mguu. Inauma guys. Inauma. So msichukue advantage of this ya kuni abuse, ya kusema anything, ya ku misuse my content. Some bloggers are misusing my content. Some people are abusing me. I don't care. You will talk. Kenyans, I know you will talk, but what I'm saying, I will still fight for my own. I'll fight for my right.
Sasa wanafanya
No. Some bloggers are taking my clip and posting. People are giving nini negative comments. I don't care. Just give negative comment, but what I know, it is what I know. No. You cannot remove it in my mind. No. You cannot. You cannot. Bwana. Wewe unajua mtu kuchukua girlfriend yako unajua ni kitu rahisi. Ni kitu tu ya kwenda kuchukua kikombe ukunywe maji na kiu iishe. It's not like that. It is always not be done like that one. Mkuwe na sympathy. Then Wakenya, don't rush on abusing someone. Don't rush on abusing someone. No. Don't rush. Yani wewe unakimbilia tu matusi before ujue shida ilikuwa wapi, ama before ujue the reality on the story. Don't just abuse someone. That mind, that head that you have, God put it there for purpose. Use. Hakuweka tu hapo. Unaona? Akili Mungu alikupatia. Tumia akili kufikiria. Usitumie akili kutype type matusi. Matusi tumeona, matusi tumezoea. At least tell me something else apart from abusing. No.
Wewe na demu wa Facebook mlipatanaje?
Okay, mi na demu wa Facebook, I think 2020 nini 2018.
Mhm.
2018 penye nilikuja Nairobi.
Mm.
Nilikuja Nairobi kuhustle, unaona. So kukuja Nairobi kuhustle, unajua sisi tunaendanga hizi mahali wanajenga jenga hizi mjengo mjengo. Na life ilikuwa ngumu, unaona. Life ilikuwa ngumu na inabidi tu hiyo ndio kazi tufanye. Na what surprised me, mimi hata huyo dem nilikuwa by the way tulikuwa tunashare soko moja, unaona. Soko yenye walikuwa naenda na walikuwa naenda na plot yetu na yao ilikuwa inaangaliana hivi, unaona. So that is where our relationship began. Yaani tukienda hata soko tunaenda pamoja.
Na ukipatana demu wa Facebook alikuwa anaishi na nani before?
Unaona? Wakati nilipatana na wa Facebook ni kama alikuwa anaishi na auntie yake, something like that, unaona? Kama alikuwa anaishi na auntie yake, ya vitu kama hizo, unaona? So hiyo time by the life pia ilikuwa tu ngumu, unaona? Hata kuna time mimi nilikuwa natembea na huyo dem, people are abusing me. That how dare you, you are working with a lady like that. Me, I that time sikukuwa nishaona ati tunaweza pendana things like that, unaona? Nilikuwa tu ile relationship ya kuongea, unaona?
So before aende kwa Obinna mlikuwa mnaishi pamoja ama?
Okay, before aende kwa Obinna, that time huyu dem sasa hapo ndio story sasa nataka niwaambie. Before aende kwa Obinna, she started these things of talking talking, unajua ni mtu wa kuongea.
Yes.
So alikuwa anaongea na post nini, anaweka kwa hizo TikTok, akaitwa huko kwa Churchill Show, unaona?
TikTok.
Akaanza tu hivyo hii kutoka kwa Churchill Show nini nini, nikaona connection yao na Obinna, akaenda kwa Obinna, unaona? So kuenda kwa Obinna, mimi nikajua tu dem sasa anaenda kujitafutia nimwache tu ajisukume ajipambane, unaona? So before aende kwa Obinna, tulikuwa tunaishi kama girlfriend boyfriend, girlfriend boyfriend in one house, unaona?
In one house.
But ni ile mtu demu wako anaweza.